Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla ametoa wito kwa taasisi na mashirika ya serikali mkoani humo kukamilisha madeni wanayodaiwa na shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO ili kuliwezesha shirika hilo kukamilisha miradi ya umeme mkoani humo. Makalla ametoa wito huo mkoani Mbeya kufuatia deni la zaidi ya shilingi bilioni 7.3 zinazodaiwa na TANESCO taasisi mbalimbali mkoani Mbeya na kusababisha kukwama kwa miradi ya umeme vijijini inayotekelezwa na wakala wa nishati ya umeme vijijini REA. Mwandishi wetu Hosea Cheo na ripoti yenye ufafanuzi kamili.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla ameendelea kujitambulisha kwa wananchi wa mkoa huu. Leo yuko katika taasisi ya serikali TANESCO licha ya kuwepo na malalamiko ya wananchi juu ya umeme miaka kadha iliyopita.
Umeme upo wa kutosha kwa sababu sisi tunategemea transformer zetu ambazo ziko hapa ambazo zina uwezo wa kubeba megawati hizo ambazo zimetaja megawati. Kwa sasa hivi tutakwenda megawati 120 kwa transformer zote mbili. Vile vile tunategemea generation. Kwa hiyo sisi kwa uwezo wetu wa mkoa wa Mbeya sasa hivi tuna uwezo wa kubeba megawati 120 kwa transformer zote mbili. Na mahitaji yetu sasa hivi tuko megawati 46. Kwa hiyo bado tuna uwezo mkubwa zaidi wa kusupply umeme na watu wakapata umeme wenye ubora.
Makalla ametembelea kituo kikuu cha kupokelea umeme cha mkoa wa Mbeya na Songwe cha Sai na kuridhishwa na miundombinu iliyowekezwa na serikali, lakini amekutana na orodha ya taasisi, mashirika, idara na mamlaka za serikali ambazo zimeshindwa kulipia gharama ya umeme TANESCO.
Deni lililoko kwa wateja ambalo kama lingekuja TANESCO lingetusaidia kuboresha huduma zetu ni shilingi bilioni 7.3 kwa mkoa wetu wa Mbeya.
Mkoa wa Mbeya kuna matatizo gani mkija?
Akizungumza na wafanyakazi wa shirika la nishati ya umeme TANESCO mkoa wa Mbeya, Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Mbeya, amezitaka taasisi, mashirika, idara na mamlaka za serikali kulipia matumizi ya umeme ili serikali iweze kutekeleza miradi mikubwa ya umeme vijijini.
Niziombe taasisi zote zinazodaiwa kulipa madeni TANESCO, maana nyinyi ni shirika ambalo linatakiwa kujiendesha. Sasa ukikuta 7.3 billion hata katika balance sheet sio inakuwaje? Kama mhasibu unaanza ku question ile going concern ya shirika lenyewe, na hasa kwa mfano hapa Mbeya kwamba bilioni 7 ziko mikononi mwa watu, kwa hiyo inaleta matatizo. Kwa hiyo nitakuwa wakili wenu mzuri wa kufuatilia na kusukuma jambo hili.
Kiufupi, taasisi ambayo inaongoza kwa kudaiwa ni majeshi, inafuatilia hospitali. Na hospitali tukizungumza hivyo maana yake inajumuisha na zahanati na vituo vya afya, yani kwa pamoja.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.